Tunapoadhimisha siku 365 tunatafakari, tunatathmini na hatimaye tunajipanga namna bora zaidi ya kuangalia pale tulipotoka tokea alipopokea akatuvusha, baada ya kutuvusha akatusogeza, na leo safari hii inaendelea. Kwa hiyo amepokea kijiti hiki, wote ni mashahidi katika mazingira ya upekee. Nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kwa niaba yenu wote, kwanza kumpongeza kwa kutuvusha katika nyakati ngumu kama taifa, na hatimaye hadi leo tumebakia wamoja, tukiwa na mshikamano, tukiwa na amani ndani ya taifa letu. Hilo lilikuwa ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tunampongeza kwa uimara wake akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Lakini pili, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, leo hii wakati tukiadhimisha ama wakati tukitafakari siku 365 za uongozi wake kama taifa kupitia serikali anayoiongoza kama taifa, leo tumeingia kwenye kumbukumbu na kurasa mpya za historia ndani ya taifa letu. Taifa linakwenda kuongeza tunu nyingine mpya ambayo ni Samia Suluhu Hassan. Tunu hiyo imebeba umoja, imebeba mshikamano, imebeba utulivu. Lakini tunu hiyo imebeba uelewa, imebeba ustadi, imebeba uwezo, imebeba utayari na imebeba uwajibikaji wa kuwatumikia Watanzania. Ndani ya karne ya 21 taifa linakwenda kuandika historia mpya ya kuongeza tunu adhimu katika nchi yetu. Mungu ambariki sana Rais Samia Suluhu Hassan.